What's up everybody? Karibu kwenye hii video. Kwenye hii video nitakuonesha jinsi ambavyo tuliweza kujenga Zillim Digital. Okay? In case hujui, Zillim Digital tunasaidia wafanyabiashara kuanzisha na kutangaza biashara zao mtandaoni, lakini pia tunawauzia mbinu zetu ambazo tumezivumbua za kutangaza biashara mtandaoni. Okay? Sasa kama unahitaji au kama unataka kuanzisha biashara kwa kutumia mitandao ya kijamii, then kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho nitakuelezea vitu unavyohitaji kuanza. Nitakuelezea kila kitu unachohitaji kufanya. Alright? Na jinsi ambavyo sisi pia tunafanya na sehemu zote ambazo unahitaji kusisitiza kwenye biashara yako. Kwa hiyo angalia hii video mwanzo mpaka mwisho, lakini ukifika mwisho wa hii video nitakuelezea, nitakupa offer au nitakupa zawadi ya bure kabisa ambayo hii zawadi itakusaidia na wewe kuweza kujenga biashara yako. Lakini ukihitaji msaada wangu mimi nitakuachia link kwenye description, utaklik hiyo link itakuleta kwenye WhatsApp yangu. Alright? Angalia hii video, utanijulisha kama unataka kuna swali, acha swali kwenye comments, lakini hakikisha una subscribe kwenye hii channel kwa sababu mimi ndiye mwalimu wako siku ya leo. Mimi ndiye mwalimu wako. Mimi ndiye mwalimu wako. Ndio, angalia hii video. Kwenye hii video, ukiangalia hii video mwanzo mpaka mwisho, utakuwa umejifunza jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza biashara kwa kutumia mtandao wa kijamii kama Instagram. Na sio kama nakuelezea hivi kukuelezea tu, nitakuonyesha jinsi mimi ninavyotumia mitandao ya kijamii pamoja na marafiki zangu wengine, pamoja na partners wangu wengine kutengeneza pesa kwa kutumia Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, Facebook, Pinterest, LinkedIn, kutengeneza pesa mtandaoni bila kuhitaji mtaji na bila kupoteza muda, bila kutumia muda mwingi. Okay? Sasa mimi naitwa Elius Kamuhangire, ni mwanzilishi wa Zillim Digital. Kupitia Zillim Digital tunasaidia wafanyabiashara, tunawafundisha na kuwapa mbinu za kupata wateja kwa kutumia mitandao ya kijamii. Sasa mimi hii kazi nimeisomea, japokuwa nimeanza kuifanya toka kabla sijaanza kuisomea, lakini hii kazi nimeisomea. Sasa nitaondoa kelele zote zinazohusu mitandao ya kijamii na nitakuelezea kabisa precisely jinsi ambavyo tunatengeneza pesa kwa kutumia mitandao ya kijamii, jinsi ambavyo mitandao ya kijamii inatuingizia pesa ya kila siku, na mwisho wa hii video nitakuonesha jinsi ambavyo mimi naweza nikakusaidia wewe pia uweze kuanzisha biashara kwa kutumia mitandao ya kijamii. Sasa bila kupoteza muda tuanze. Okay? Kutengeneza pesa kwa mitandao ya kijamii unahitaji baadhi ya vitu. Unahitaji vitu vikubwa vinne. Vitu vikubwa hivyo vinne. Okay? Kitu cha kwanza unachohitaji tunakiita offer. Sawa. Hicho ni kitu cha kwanza unachokihitaji, tunakiita offer. Hichi kitu tutakiongelea baadaye, lakini kuna tofauti ndogo sana kati ya offer na bidhaa unayouza. Tofauti ni ndogo sana, lakini hiyo tofauti ndio inatofautisha mtu anayetengeneza faida na mtu ambaye anapoteza muda kwenye biashara. Okay? Kwa hiyo tuseme offer au bidhaa. Bidhaa unayouza. Alright? Hiki cha kwanza. Cha pili unahitaji content. Okay? Cha pili unahitaji content kutengeneza biashara yako mtandaoni. Content ni kitu ambacho utatumia kuwaleta watu kwenye biashara yako na kuwavutia watu kwenye biashara yako. Sawa? Au kuwavutia watu kwenye kuifahamu bidhaa, kuielewa hii bidhaa ambayo unauza. Okay? Content. Cha tatu unachohitaji ni kitu tunakiita funnel. Hii funnel ni kama chujio fulani, ni kama sio kila mtu atakayeona tangazo lako au atakayeona content zako mtandaoni lazima anunue. Sio lazima. Sasa wewe unaweza ukajitengeneza kiasi kwamba wale ambao hautaki wanunue au hauna haja na unajua kuna aina nyingi za wateja. Okay? Na hichi kitu tutakiongelea hivi punde, lakini sio kila mteja unataka anunue bidhaa yako, especially kwa mtandaoni. Sasa hii funnel Ndio itachagua, itachambua na itatenganisha wateja, itakuletea wale wateja ambao unataka waje kununua bidhaa na waje kuwa wateja wa kudumu. Hii funnel, okay? Kwa hiyo hii funnel ni muhimu sana. Cha nne na cha mwisho ni system. Okay? Sasa kila biashara ina kitu chake hapa. Kila biashara ina ofa yake au bidhaa yake, ina content za aina yake, na funnel ina funnel yake, na system ina system yake. Mimi kwenye hii video nataka nikuoneshe vya kwangu, nataka nikuoneshe kila kitu ambacho mimi nafanya. Kwa sababu nimeulizwa swali sana na vijana wengi ambao nataka niwasaidie kwenye wajifunze kutangaza biashara zao mtandaoni, lakini pia wale ambao bado hawajajiunga kwenye programs, kwa sababu ZillimPartners tuna program tunaita ZillimPartners, ambayo vijana wa Tanzania wenye mawazo ya kibiashara wanakuja kwetu, wanatuelezea idea zao za biashara, then sisi tunawatengenezea mbinu nzima ya jinsi ambavyo watakuja kuleta hiyo bidhaa au huduma yao sokoni ili waweze kuiuza, alafu sisi tunafaidika nao kwa kugawana faida au whatever. Okay? Sasa ofa ni bidhaa au ni kitu unachokiuza, chochote kile ambacho unakiuza au huduma unayouza au kitu ambacho utamfanyia mtu utakayemtangazia biashara. Kwa mfano sisi kazi yetu tumeshasema tunatangaza biashara, tunawasaidia wafanyabiashara kutangaza biashara zao mtandaoni au tunawafundisha wafanyabiashara kutangaza biashara mtandaoni. Kwa hiyo the fact kwamba mimi nitawafundisha, ninawapa ofa labda kwa kiasi fulani, labda kwa shilingi 300,000, labda shilingi 400,000, inategemea na mahitaji ya mtu, labda kwa shilingi 400,000 au 600,000 au 700,000, vyovyote vile nitakufanyia kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Sawa. Kwa hiyo kama kwa mfano mimi nikisema nauza hii simu, nikasema nitakuuzia hii simu kwa shilingi 2 milioni, na ndani ya hii simu nitakuwekea vitabu vyote unavyohitaji, nitakuwekea magame yote unayoyahitaji na hautoyalipia, hata kama unabidi uyalipie ila hautoyalipia, nitakuwekea bure na vitu. Sasa ile package nzima ile ndo ofa yako. Okay? Kwa hiyo au bidhaa labda unauza viatu, unauza masweta, unauza nguo, unauza bidhaa sijui za wapi, vyovyote chochote kile unachokiuza. Hii sasa hili somo tutalingia ndani kama ukijiunga kwenye madarasa. Lakini kwa kifupi hii ni bidhaa ambayo unauza. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni ofa yetu ni kwamba kwa shilingi 499,000 tunawasaidia wafanyabiashara, tunawapitia kwenye program ambayo tunawafundisha wafanyabiashara kuanzisha na kutangaza biashara zao mtandaoni, lakini pia tunawapa mbinu za kuongeza mauzo na kupata wateja mtandaoni. Okay? Kwa hiyo hiyo ndio ofa yetu. Lakini sasa kwenye content kuna mambo mengi, okay? Tutarudi tena kwenye offer mwisho wa video, lakini nataka tuingilie kwenye vitu muhimu sana kidogo. Content. Sasa content zipo za aina nyingi. Ukitengeneza content unataka wavutie wateja mtandaoni, kuna aina kama nne za content, okay? Kuna content ambazo ni educational, kuna content ambazo ni motivational, kuna content ambazo ni inspirational, kuna content ambazo ni entertaining. Okay? Kwa hiyo kati ya kwenye mbinu yako ya kutengeneza content lazima ujue ni unataka utengeneze content za aina gani kuendana na nature ya wateja wako. Sawa? Kwa hiyo kwenye content kuna content kadhaa hapa, makundi makubwa matatu ya content. Okay? Kuna makundi matatu makubwa ya content. Kuna zile content ambazo zinawavutia wateja, zinawaelezea kuhusu bidhaa tunazouza, okay? Hiyo content aina ya kwanza. Kuna aina ya pili ya content zinazowaelezea zaidi kwa undani jinsi ambavyo kitu tunachokiuza kilivyo na thamani au kinavyo tunawanacha kwa kifupi, tunawalea wateja wetu, okay? Hiyo ni aina ya pili. Aina ya tatu ni aina ya content ambayo hizi content zinawashawishi watu kuja kununua. Okay? Sasa hizi content lazima ziwe na CTA. Hizi lazima ziwe content zinazonacha au zinazolea. Hizi content lazima zitengeneze awareness. Kwa hiyo hizi aina tatu za content ni muhimu, na kwenye content zote tunakuwa na kila content inakuwa na asilimia zake. Hii content ni asilimia 10 ya content zetu.
Hii content ni 20% ya content zetu, sawa? Hii ni content ya 60% ya content zetu. Asilimia kubwa ya content ni watu kujua sisi tunafanya nini. Na tukishawachukua hapa tunawashusha kwenye funnel ambapo tunataka conversions. Okay? Kwa hiyo hizi content zinatuletea 10% ya watu, hizi content zinatuletea 20%, hizi content zinatuletea 60% ya audience ya watu kwenye mitandao ya kijamii. Okay? Sasa actually hizi, ngoja nirudie hapa. Hizi content ni content ambazo yani wingi wa content, yani kati ya content 10 au kati ya content 100 ambazo tutatengeneza, 60% ya content zitakuwa ni content za hii nature, 20% zitakuwa content za hii nature, 10% zitakuwa content za hii nature. Lakini content zinazotuletea wateja ni the reverse. Hizi content zinatuletea 60% ya wateja. Hizi content zinatuletea 20% ya wateja. Hizi content zinatuletea 60%, hizi zinatuletea 20%, hizi zinatuletea 10% ya wateja. Wote wanakuja kwenye wanakuwa conversions. Conversions nitakuelezea hivi punde, lakini ni kama mteja kumtoa kwenye hatua aliyopo kwenda kwenye hatua ambayo unataka aingie. Kama ni mteja ambaye tayari ashafahamu kuhusu bidhaa yako, unataka umtoe kwenye hiyo ya kwamba anafahamu kuhusu bidhaa yako kuja kwenye yeye kununua bidhaa yako. Okay? Kwa hiyo tunamleta kwenye conversions. Na hapa tunavyo convert huyu mteja tunamuingiza kwenye systems, sawa? Kwenye mifumo yetu ambayo hii mifumo actually, okay? Tunamuingiza kwenye mfumo wa customer relationship management. Akishaingia tu hivi tunamuingiza kwenye mfumo ambao huu mfumo ni mfumo ambao unatusaidia kuelewa, okay, wateja, huyu mteja wetu alikuja akafanya hichi, akafanya hiki, alitaka bidhaa hii na hii, sasa tunaweza tukamletea bidhaa fulani. Kwa hiyo lazima tutengeneze mfumo ambao unawasaidia wateja wetu kupata kile wanachokitaka kutoka kwetu. Kwa hiyo hivi ndivyo content zinavyofanya kazi kwetu sisi. Na changamoto kubwa ya watu ni changamoto kubwa kwenye biashara, sio tu huu mfumo, ni kwenye kutengeneza content. Aina gani ya content ya kutengeneza na unazitengenezaje na ni science gani ipo nyuma ya hizo content. Okay? Kwa hiyo lazima uwe unafahamu namna ya kutengeneza content. Lazima uwe unafahamu. Lazima ujifunze namna ya kutengeneza content. Kama unataka kufanikiwa kwenye biashara mtandaoni, lazima ujifunze namna ya kutengeneza content. Yaani sio kwamba eti unaweza ukajifunza, ni lazima ujifunze namna ya kutengeneza content. Kwa hiyo hichi ni kitu cha pili ambacho, sehemu ya pili ambayo ni sehemu kubwa ya biashara yetu. Okay? Sasa nataka nikuelezee kuhusu funnel. Nataka nikuelezee kuhusu funnel. Na nimekuelezea funnel ni kama chujio, ni kama chujio la wateja wetu. Tunawachuja wateja wetu. Sio kila mteja ambaye anafahamu kuhusu bidhaa zetu ananunua. Na hata kama ana pesa, kuna baadhi ya wateja hatuwataki. Okay? Kuna baadhi ya wateja tunawakataa. Yaani sio wateja wote wanaokuja eti tunataka tuchukue pesa zao. Lengo letu sio pesa. Lengo letu ni kuwaridhisha wateja wetu. Ndio maana tuna mifumo ambayo tunataka tujenge uhusiano wetu na wateja wetu. Okay? Sasa nataka nikuoneshe hiyo funnel ilivyo. Funnel, science ya funnel iko hivi, chujio, na nimekuelezea hii ni kama chujio. Okay? In case hujui. Funnel kwa Kiswahili ni chujio. Chujio liko hivi, si ndio? Hii concept nishaielezea sana hapa YouTube in case unajiuliza. Kwa hiyo kuna vitu tofauti hapa, okay? Hili chujio ni chujio ambalo ni la asili, yani ni nature, natural, liko hivyo. Wateja wana, ngoja nilifute afu nilichole upya, au ngoja nifute hili neno chujio hapa, alafu lazima niandike jambo. Tuseme hii chujio. Okay? Sasa tukipata followers au wateja au watu wanaotutafuta au audience, tunawaita target audience. Okay? Hapa kuna kwenye offer kuna jambo tutaliongelea hapa, target audience au wateja. Hey. Target audience ni kundi la wateja unaotaka kuwahudumia. Kwa mfano mimi, dada yangu ambaye pia alikuwa ni supporter namba moja wa biashara zangu, lakini pia ni partner namba moja. Yeye anatengeneza bidhaa kwa ajili ya wanawake wajawazito. Okay? Kwa mfano Kuna hii bidhaa ambayo inaitwa Appetite Boosting Meal. Sitangazi hizi bidhaa by the way, lakini inaitwa Appetite Boosting Meal. Hii bidhaa alitengeneza kutokana na jinsi alivyosoma wateja wake na akajua wanahitaji nini, akawatengenezea bidhaa. Sasa hicho ndo kitu ambacho unabidi ukifanye. Sasa ndo nakuelezea, ukishawaelewa wateja wako na ukawatengenezea content za kutosha kuwavutia hao wateja, wateja wanavyokuja kwenye biashara yako, hii ndo biashara yako sasa, wanaingia labda kutoka Instagram, labda wanakuja kutoka Facebook. Okay? Labda umechagua Facebook. By the way, nashauri utumie mtandao mmoja kwa sasa hivi kama unaanza biashara, tumia mtandao mmoja. Na huo mtandao utauchagua vipi? Utaangalia target audience yako inatumia mtandao gani. Yaani wale wateja unaowatafuta wanatumia mtandao gani. Hiyo tutaingia kwenye, ukijiunga kwenye program utajifunza hivi vitu vyote by the way. Hivi vitu vyote ninavyokuelezea hapa. Hapa nakuelezea kisharosharo, lakini ukiingia kwenye program utajifunza vitu vyote ninavyokuelezea. Okay? Kwa hiyo labda unatumia Facebook, wateja wako wataingia, wanakufollow sasa hapa. Okay? Labda hawa ni followers. Hapa labda unatumia TikTok au labda unatumia Pinterest. Okay? Labda, and by the way, Pinterest ni mtandao mzuri sana kutumia. Labda unatumia Pinterest au unatumia LinkedIn. Okay? Au unatumia YouTube. Okay? Sawa. Wote ambao wanaangalia content zako au wana view content zako, sio wote watanunua bidhaa zako. Hicho kitu inabidi ukifahamu. Kununua na kutokununua bidhaa zako zitatokana na nature ya content zako. Lakini wakishaangalia zile content zako na kama umezitengeneza vizuri kama utakavyofundishwa kwa hii structure ambayo nimekuelezea hapa. Okay? Lakini pia kwa vitu ambavyo vinatokana na structure ya content, utakavyojifunza ukatengeneza content vizuri, wateja wako wataingia hapa. Wateja wako wakishaingia kwenye mfumo wako, sio wote watakaoingia wataenda kwenye hatua inayofuata. Sio wote watakaoona video zako YouTube au Instagram au TikTok, sio wote watakufollow. Na sio wote watakao kufollow, kati ya wote watakao kufollow, sio wote watanunua. Na kati ya watu wote watakaonunua, sio wote watakuwa wateja wa kudumu. Okay? Kwa hiyo kuna level tofauti tofauti za wateja ambazo wanapitia mpaka kuja wateja wa kudumu. Sasa tu assume hapa ndo wanakuja, hili ndo kundi la wateja ama kundi yote ya wateja. Hawa ni wateja wa kudumu ambao wako loyal. Okay? Hii ni hatua ya wateja ambao wako loyal, yani ni wateja wa kudumu, na tunataka wateja wengi waje hapa. Lakini sio wote tunawataka waje waingie. Lakini japokuwa tunataka wote, tunataka wengi wawe wateja wa kudumu. Sasa wingi wa wateja wa kudumu itategemea na wingi wa wateja walioingia hapa. Na ili kundi la wateja ni wateja ambao wako aware, wanafahamu, wamesikia kuhusu biashara yako. Ndio hichi kitu ambacho nimekuelezea, hizi content ndio zinafanya kazi ya kuwaongeza hawa watu. Okay? Haya. Wameshafahamu bidhaa zako. Sasa sio wote wataingia kwenye hatua ya pili. Ya pili tunaita consideration stage. Ni hatua ambayo wateja wanaanza kufikiria bidhaa yako kama okay, hii bidhaa yako ina make sense, ni bidhaa nzuri, labda ninunue au la. Kwa hiyo hii hatua wataingia watu kadhaa humu ndani. Sawa? Na sio wote watakaofikia hii hatua watanunua. Kwenye kununua ndo hii hatua ambayo wateja hawa wana convert. Okay? Ndo hii hatua ambayo wanakuja kufanya kuconvert hii hatua. Sawa? Sasa lazima utengeneze mfumo ambao unawapitisha wateja kwenye hizi hatua vizuri ili waweze kuelewa. Na lazima uelewe namna ya kutumia huu mfumo throughout kwenye biashara yako. Okay? Sawa. Kwa hiyo hili ndo chujio ambalo tunalitumia kwenye kwa hiyo sisi tukishapata wateja, I mean tukatengeneza content watu wakaziona na watu wakatutafuta, tunawapitisha kwenye process nzima ambayo wakija kununua tunataka wawe wateja wa kudumu. Okay? Sasa nataka nikuelezee mifumo tunayotumia. Okay? Nataka nikuelezee mifumo ambayo tunatumia kuwafanya hawa wateja, kuwaridhisha hawa wateja, lakini pia kuwafanya hawa wateja wetu waje kuwa wateja wa kudumu. Okay? Sasa tuongelee systems sasa. Sasa utaniruhusu nifute hapa kidogo. Utaniruhusu nifute hapa kidogo. Okay, hii itakuwa ni sawa. Okay, sasa hapa kwenye systems.
Mimi professionally ni strategist. Nimesoma SUA, Sokoine University of Agriculture mwaka 2021. Nilivyomaliza chuo nikapata nafasi ya kwenda Marekani. Na Marekani nilienda kufanya internship. Kwa hiyo tunafanya internship kwenye kampuni, kwenye kiwanda cha mayai. Kile kiwanda kilikuwa na kuku zaidi ya milioni 2. Na kati ya hao kuku zaidi ya milioni 2, mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye jengo ambalo tulikuwa tunasimamia kuku zaidi ya 500,000. Okay? Kulikuwa na kazi nyingi za manyo na nini na nini. Programu ilivyoisha nikataka kubaki. Na nilibaki kwa sababu Marekani nilikuwa natengeneza pesa nyingi sana. Nilikuwa natengeneza pesa nyingi sana. Sasa nikawa naogopa kurudi kwa sababu najiuliza nikirudi nitawezaje kutengeneza pesa kama hizi? Nitawezaje kutengeneza kama hizi? Sasa nikaanza kuumiza kichwa, nawezaje kutengeneza pesa nikiwa popote pale duniani? Ndio nikasema lakini nimefundishwa marketing chuo. Nimesoma Bachelor of Agricultural Economics and Agribusiness, na ndani ya hiyo course tumefundishwa marketing. Ngoja nirudi nianze kusoma upya marketing. Sasa of course, but nilienda shule kuisoma tena upya marketing, lakini nilitafuta watu nikawalipa pesa nyingi sana. Na nahisi nilitumia zaidi ya dola 20,000, nahisi nimetumia zaidi ya dola 20,000 kujifunza. Okay? Kwa hiyo kujifunza ni kitu muhimu sana. Na kati ya vitu ambavyo niliona ni tofauti watu wanafanya kwenye biashara zao za mitandao na watu wa Marekani au vijana wa Marekani wanavyofanya mpaka wanatengeneza pesa ambayo ni ya kudumu. Kwa sababu wewe unataka sasa hivi ukiwa na biashara, sio tu biashara yako iende tu hivi, iende tu hivi. Sio tu unataka biashara yako ikue tu hivi. Kwa sababu biashara nyingine unakuta hazipandi wala kukua. Mimi nataka biashara yangu nijifunze sana, hata kama ikihangaika, ila nataka ifike sehemu ambayo nimeelewa mchezo, naweza nikatengeneza pesa nyingi sana. Yaani hii hapa tunaitaga compounding effect. Mimi napenda kitu ambacho kina compound. Sasa kama unataka kitu ambacho kina compound, ndo hapa ndo papa panakuja. Kama ukitengeneza biashara ambayo ina mifumo, hii biashara itaweza kucompound. Inaweza ikawa biashara ambayo wewe hata usipokuwepo kwenye hiyo biashara, hiyo biashara bado inakuingizia pesa. Mimi mpaka sasa hivi nikiingia WhatsApp nakuta watu wamenitumia text wanajiunga kwenye programs. Ndio, yani sasa hivi. Sasa hivi niko hapa naongea na wewe, ila watu wako wanajiunga kwenye programs. Watu wanajiunga kwenye programs. Watu wanajiunga kwenye programs. Okay?
And by the way, tangazo jamani, wakati tunaendelea na hii video, kama unahitaji msaada wangu kwenye kama unataka kuchambua biashara yako au kuelewa vitu ambavyo vinaendelea kwenye biashara yako na unahitaji msaada wangu wa moja kwa moja kuweza kuelewa ni mbinu gani unaweza ukatumia kwenye biashara yako kuitangaza, unaweza ukaja hapa ofisini kwangu. Kuna nafasi moja kila siku ya mtu tu mmoja, mtu mmoja peke yake kuja ofisini kwangu, na hiyo nafasi ni bure, by the way, ni bure. Unakuja ofisini kwangu, then tunakaa chini, tunachambua biashara yako au idea yako, tunaona ni kitu gani unaweza ukafanya kwa ajili ya kutangaza biashara yako. Alright? Kwa hiyo nitakuachia link hapo kwenye description. Hiyo link itakuleta kwenye WhatsApp yangu, unieleze kwamba unahitaji kuja ofisini kwetu, uweke appointment, utapigiwa simu na utaambiwa unaweza ukaja lini au ukaschedule your appointment. Alright? Endelea kuangalia video, endelea kuangalia video.
Okay? So, nataka nikuoneshe sasa systems zilivyo. Unatengenezaje biashara mtandaoni kiasi kwamba hii biashara inakuingizia pesa kila siku. Kila siku unatengeneza pesa, kila siku. Inawezekanaje? Ndio hichi kitu nachotaka nikuelezee. Kwa kutumia hivi vitu vyote nilivyokuelezea, sawa, plus hii mifumo, utaelewa unawezaje kutengeneza pesa mtandaoni kila siku bila kuhangaika. Okay? Sasa kuna hatua kadhaa za hii funnel ambayo nimekuelezea hapa mwanzo. Sasa nataka tuchukue hii funnel tuiweke kwenye mfumo. Alright? Hichi ndo kitu tutafanya. Na wale wote ambao mtaingia kwenye program, hiki ndo kitu tutafanya. Tutafanya pamoja au nitakusaidia kufanya au nitakufundisha kufanya. Alright? Cha kwanza nataka tuelewe huu mfumo. Okay? Kwanza tunatumia mtandao gani? Mimi natumia sana Instagram kwa sababu kundi la wateja wangu ambao nimekuelezea target audience ni vijana kuanzia miaka 24 mpaka 20, mpaka 34. Hao wote wanatumia Instagram. Kwa hiyo lazima nitumie Instagram kupata wateja. Sawa? Kwa hiyo nikishatumia Instagram kupata wateja, hawa wateja wakija wanaingia WhatsApp. Okay? Wanaingia WhatsApp. Wakishakuja WhatsApp,
Huku WhatsApp ni mteja wangu akishaingia WhatsApp, hii ni aina tofauti ya mteja. Na huyu mteja ninampa nasemaje? Ninampa treatment tofauti na mteja ambaye yuko Instagram. Okay? Mteja ambaye yuko Instagram nampa treatment tofauti na mteja ambaye yuko WhatsApp. Kwa hiyo sasa mteja akishakuja WhatsApp, kazi yangu kubwa ni kumlea huyu mteja. Okay? Ni kumlea. Sasa WhatsApp either anaweza akajiunga kwenye program zetu ambazo nyingi tunafanyia Telegram, okay? Okay, anaweza akajiunga kwenye program zetu au anaweza akaamua basi anataka tu ajiunge kwenye magrupu yetu ambayo tuna kwenye haya magrupu anaweza akapata access na wateja na wafanyabiashara wengine ambao wamejiunga kwenye hizi programs. Sasa akijiunga hapa sisi ndo tunapata pesa. Okay? Hapa ndo tunapata pesa. Yeye anaponunua program zetu kupitia Telegram, anapokuja WhatsApp, sawa, ndo tunapata pesa. Lakini sio tu hapa. Mteja anaweza akaamua akatoka hapa, okay. Sasa badala ya kuingia direct Telegram, anaweza akaja akanunua programs ambazo zinamsaidia yeye kuwa karibu na sisi, one on one programs. Okay? Sasa kwenye hizi one on one consultation, okay, wengine sio tu anataka tu ajifunze, mwingine sio tu kupata elimu, kupata knowledge basi, kwa sababu ndio tunachotoa, tunafundisha wafanyabiashara kutangaza biashara zao kutumia mitandao ya kijamii. Lakini sio tu mwingine tu sio tu anataka tu kufundishwa, mwingine anataka tu apate msaada wa moja kwa moja. Kwa hiyo hawa VIP kidogo tunawapa hii one on one consultation. Okay? Sasa hii one on one consultation of course analipa pesa zaidi, lakini pia anatengeneza pesa nyingi zaidi kuliko huyu mtu tu ambaye ameingia Telegram akajifunza basi akaondoka. Okay? Kwa hiyo hii ni level nyingine. Sawa. Kwa hiyo tuna level ya kwanza hapa. Tuna level ya kwanza hapa. Sawa. Tuna level ya kwanza hapa. Tuna level ya pili hapa, alafu tuna level ya tatu hapa. Sasa hii level ya tatu, level ya kwanza, level ya pili, level ya tatu. Hizi level zina majina nitakuelezea, lakini akisha huyu hii sasa huyu mtu akipata one on one consultation anaweza akaja akanunua nini? Akanunua systems. Anakuja kununua mifumo yetu. Kwa sababu sasa si tumemuonesha anataka msaada wetu wa moja kwa moja. Tunamuonesha mifumo yetu, anaweza akaja akanunua systems, lakini pia tukafanya partnership. Sawa? Sawa. Kwa hiyo huyu mtu ni mteja wetu technically wa kudumu, tofauti na huyu ambaye amenunua basi kwa sababu mwingine anataka anunue alafu aendelee na mambo yake, ajifunze tu basi. Kwa hiyo huyu akinunua mifumo tunamsaidia kumjengea biashara. Yaani badala ya yeye kujifunza na kuondoka, tunamsaidia tu kumjengea biashara. Okay? Sasa akishanunua systems, kuna kitu kimoja ambacho huyu mtu tunamsaidia ambacho hawezi kupata kwingine kokote. Okay? Tunampa data. Sasa nataka nikuulize jambo. Hivi unahisi kampuni kubwa duniani, Tesla au Nvidia au Amazon, zinatengenezaje pesa? Hayo makampuni makubwa yanatengeneza pesa kwa kutumia data. Sawa? Data ni kitu muhimu sana kwenye biashara. Data ni kitu ambacho kitakufanya ujue, okay, hapa tunabadilisha nini hapa? Hapa tunabadilisha nini? Au tuongeze asilimia ya content ziwe hizi. Yani data ndo zinakupa hiyo insight. Ndo kazi ya data. Sasa hizi data zote, wote ambao wamefikia kwenye hii level hawa wote wanakuwa na access na hizi data. Kwa hiyo na wao as long as biashara zao zipo kwenye program, as long as biashara zao tunafanya nazo partnership, wanakuwa na access na data za wafanyabiashara wengine wote, kujua kipi kinafanya kazi, kipi hakifanyi kazi, na kipi cha kujaribu na kipi cha kuacha hapa. Okay? Kwa hiyo hapa hizi data zinatusaidia kufanya kitu kikubwa sana kwenye biashara ambacho tunakiita iteration. Hii iteration ndio hiyo kazi yako ya kuangalia, kusoma data, kujua okay, kutokana na data ni bidhaa gani mimi naweza nikaleta sokoni. Okay? Ni huduma gani naweza nikaleta sokoni? Nimeshapata wateja, ni kitu gani naweza nikafanya nikaleta? Alright? Kwa mfano, mfanyabiashara wetu, partner wetu mmoja au mteja wetu mmoja anaitwa Pregnancy Nutrition TZ.
Yeye anasaidia, anafundisha wafanyabiashara, anafundisha wajawazito kutumia lishe kupata afya bora kwa ajili yao na kwa ajili ya watoto wao. Yeye amesoma human nutrition, amesoma lishe ya binadamu. Sasa baada ya kuwapata wateja wake, akawa anawafundisha, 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 akaja kuona kumbe hawa wateja wangu kutokana na data ambazo tushakusanya, kutokana sasa na data, okay, baada ya kuchukua data akasema okay, wateja wangu wanapata changamoto fulani fulani fulani. Sasa kuna kitu ambacho kutokana na hizi data bidhaa fulani tunaweza tukaleta. Ndio mpaka sasa hivi ametengeneza hizi bidhaa, alright? Hizi bidhaa, na hizi bidhaa ina maana zipo kwenye maduka huko sasa hivi. Yeye anaweza akawa amelala alafu bidhaa zake zinaendelea kuuzwa na kuuzwa na kuuzwa. Hivyo ndivyo unaweza ukatengeneza biashara ambayo inakuingizia pesa wakati wewe umelala. Okay? Ukitaka kuongeza na nini, unaajiri watu wengine. Sasa nimekuelezea kwamba hivi vitu vina majina yake, okay? Na hii ni level ambayo ni hii hapa. Okay? Hii ni level moja hii. Hii ni level moja. Hii ni level ya pili technically. Okay? Hii ni level ya tatu. Kwa hiyo hapa nimekuonesha system nzima ya biashara. Yaani biashara ndio iko hivi. Na najua afu mimi waga nina tabia ya kutokutaka nionekane mjuaji sana. Lakini nataka nikuhakikishie vijana wengi au watu wengi ambao utakutana nao mtandaoni wanakufundisha sisi namna ya kutangaza biashara mtandaoni, au wanakuambia sijui ujifunze kutengeneza sponsored ads, matangazo ya kulipia. Matangazo ya kulipia ni sehemu ndogo sana, ndio maana hata sijaiongelea. Yaani matangazo ya kulipia ni sehemu ndogo sana ya biashara ya mtandaoni. Yaani ni sehemu ndogo sana, na yenyewe inakuja tu hapa hapa basi. Yaani hapa humu ndani ndo kuna matangazo ya kulipia, na sio lazima. Sio lazima. Kwa maana hiyo kama sio lazima, hii ndo sehemu pekee ambayo inahitaji pesa. Hii ndo sehemu pekee ambayo inahitaji pesa. Huku kwingine kote as long as unajua cha kufanya, unaweza ukafanya bila kuhitaji mtaji. Kwa hiyo kwa maana hiyo ukitumia mbinu yetu ambayo inaweza ikakusaidia kutangaza biashara yako mtandaoni bila matangazo ya kulipia, kwa maana hiyo unaweza ukaanzisha hichi kitu chote bila mtaji. Bila mtaji, bila eti kuhitaji mimi nataka milioni 5 kwanza kwenda China huko kuchukua mzigo. Hauhitaji milioni 5. Hauhitaji milioni 5 kabisa. Na ngoja nikuelezee kwa nini hauhitaji milioni 5. Tuseme unataka kuuza bidhaa, labda unataka kuuza bidhaa gani? Ngoja nikupe mfano hapa. Alright? Let's say unataka kuuza bidhaa ya tuseme mic, is mic. Okay? Tuseme unataka kuuza mic. Kama unataka kuuza mic hizi, inabidi uzifuate, ukizifuata China, tuseme utazinunua kwa shilingi 5,000. Sawa, natoa mfano, sijui bidhaa, sijui mic zinauzwaje. Ila tuseme shilingi 5,000. Na ni possible ni 5,000 kwa sababu China vitu viko cheap. Tuseme unauza kwa shilingi 5,000. Ngoja nitumie hii hapa. Okay? Tuseme unauza kwa shilingi 5,000. Sawa, unanunua kule China kwa shilingi 5,000. Alafu Kariakoo hii mic tuseme inauzwa kwa shilingi elfu tuseme 15. Sawa. Kuna mahangaiko makubwa sana utapitia. Kuna mahangaiko makubwa sana utapitia kama ukifuata bidhaa China. Ukifuata bidhaa China ndio utaiuza, utainunua kwa bei ndogo, ndio, lakini pia utahangaika mambo ya bandari, utahangaika kulipia sijui kitu gani, utahangaika mzigo kupandishwa sijui kwenye meli, sijui kwenye ndege, utasubiri. Yani hivyo vyote vyote vitafanyika ili tu ukwepe, yani usave shilingi 10,000 kwenye kila bidhaa. Usave shilingi 10,000 kwenye kila bidhaa. Mnielewa? Sasa badala ya kufanya hivyo, mimi hapa na ujuzi nilio nao au na akili nilizo nazo. Ndio. Sema mimi na akili nilizo nazo. Badala ya kusema okay niende China ninunue hii bidhaa, naweza nikaenda Kariakoo nikanunua hii bidhaa kwa hii bei. Na kwa kuwa nanunua nyingi naweza nikabagain hii bei. Badala ya 15,000 wakasema basi tunakuuzia kwa shilingi 13,000. Haina shida. Nikisema 13,000 naweza nikasema okay naenda kuuza hii bidhaa kwa mara tatu yake. Labda baada ya 13,000 mimi naenda kuiuza kwa shilingi labda 49,000.
Mara tatu yake labda 39,000. Moja, mbili, tatu. 39,000. Sawa? Naiuza mara tatu ya hii bei. Okay? Yaani badala ya kuuza 15,000 mimi nauza 39,000. Lakini naipamba vizuri, naipackage vizuri, naifanya nini? Alafu na target watu tofauti. Na target watu ambao kweli wanaweza kununua kwa hii bei. Labda wasanii au watu wanaotengeneza podcast au wafanyabiashara ili waweze kuitumia hiyo mic kutangaza biashara zao. 19,000 itakuwa hela ndogo. Lakini kwa maana hiyo mimi nikienda Kariakoo, sawa, nikienda Kariakoo nitamwambia huyu mtu badala ya mimi kununua mzigo nitakuwa namtumia pesa, yeye anafungasha alafu anamtumia yule mtu ambaye ananunua. Yaani ina maana mimi sigusi huu mzigo, sigusi. Au ananitumia mimi na package na ubadilisha badilisha afu natuma ule mzigo. Either way ni sawa. Kwa sababu cha muhimu ni pesa iwepo ya kununua hii bidhaa inapohitajika. Wewe ukienda China utabidi ununue mzigo package kubwa, ununue stock. Mimi nikinunua Kariakoo nitaingia makubaliano na huyu jamaa kwamba okay, nitakuwa nachukua na kutumia pesa. Unanitumia huu mzigo, alafu mimi na package. Sasa natumia shilingi 2000 labda kuongeza package na nini, kutuma mzigo labda kufanya nini kwa 5000, kutuma simu kwa mkoani. Tena namwambia mteja wewe ndio unalipia delivery. Kwa hiyo ina maana kazi yangu kubwa tu ni mteja akishanilipa ile pesa, nachukua ile pesa 13,000 namtumia huyu mtu wa Kariakoo, ninakuwa nimebaki na shilingi ngapi? Nakuwa nimebaki na 26,000. Sawa? Nakuwa nimebaki na 26,000. Kwenye 26,000 nikitoa shilingi elfu ngapi, 6,000 ya package na nini, nimbakiza 20,000. Kazi yangu kubwa itakuwa kila siku kuhakikisha napata mteja mmoja. Yaani kwa kutumia huu mfumo basi, na hakikisha huu mfumo unaniletea mteja mmoja, na kwa content nitakazozitengeneza, kwa conversions nitakavyokuwa nimeziset, kwa mfumo nitakavyokuwa nimeweka, kwa jinsi ambavyo nimetengeneza funnel yangu, ninaweza. Sasa mimi ninachojua watu wakikufundisha huko biashara najua wenda wanakuonyesha kama ni rahisi. Of course, hii ni rahisi ukiwa unajua cha kufanya. Lakini ni ngumu sana kama haujui cha kufanya. Ni ngumu sana. Yaani ukifuata hichi kitu, namba zinafanya kazi. Zile namba ambazo unasikiaga mahesabu ya Twitter ya kwamba ukilima labda kilimo cha tangawizi, sijui kitu gani, unapata milioni 50. Mtandaoni namba zinafanya kazi ukiwa unajua unachokifanya. Zinafanya kazi kabisa na kuhakikishia. Sasa nataka turudi kwenye offer kwa sababu nimekuchosha sana. Hii offer ni sehemu muhimu sana. Mimi nataka nikupe offer yangu leo. Alright? Nataka nikupe offer. Wale wote ambao mnataka mjifunze jinsi ya kufanya hivi vitu na kuviweka kwenye biashara yenu na kuviendeleza bla bla bla, kuvifanya vitu vyote hivi vyote kuvifanya. Kila kitu hapa nitakufundisha. Okay? Nataka nikukaribishe kwenye hii program. Hii program tunaita Social Media Mastery Program. Okay? Hii program itakuwa na madarasa 6 tu. Itakuwa na madarasa 6 tu. Na kila darasa watu ambao waga wanakuja tuwafundishe hapa ofisini waga wanalipa shilingi 467,000 kila darasa. Kwa hiyo 6 mara 467,000 okay, ambayo inakuwa ni milioni 2 kama na laki nane hivi. Okay? Wanalipia milioni 2 laki nane hii Social Media Mastery Program. Wafanyabiashara wanakuja hapa, wanakaa, tunawakalisha chini, tunawafundisha lesson 6, wanajifunza hiyo. Okay? Lakini of course sio kwamba wewe utalipia hii. Ndio maana nakwambia nataka nikupe offer. Ndio maana nataka nikwambie nataka nikupe offer. Lakini sio kwamba wewe utalipia hii, okay? Lakini nataka nikukaribishe kwenye hii program. Hii Social Media Mastery Program yote itafanyika online. Itafanyika online kwa wale ambao mnahitaji na wale ambao mtaqualify. Na jamani, sitotamani kupokea watu wanaofanya network marketing. Na nitakuelezea kwa nini. Network marketing, wewe unakuwa unauza bidhaa ambayo sio ya kwako. Kwa hiyo unakuwa hauna ndani yako, hauna ile push ya kuiamini ile bidhaa, unakuwa hauna. Ni kama mimi ninavyokuelezea. Nakuelezea hichi kitu kwa sababu nakiamini, kimenisaidia kwenye biashara zangu, kimesaidia kwenye biashara za wateja wangu, kimesaidia kwenye biashara za ndugu zangu, dada yangu anafanya hii biashara, Anafanya biashara kwa kutumia mbinu zangu, marafiki zake wote ambao ni wafanya biashara wanatumia mifumo ambayo nimewatengenezea mimi, ndio maana naiamini. Lakini wewe ungekuwa unatangaza biashara ambayo sio ya kwako, ambayo hauna uhakika nayo, hauiamini, usingekuwa na ile conviction, usingekuwa nayo. Kwa hiyo itakuwa vigumu, hizi zote zinaweza zisifanye kazi kwako kutokana na kwamba kwa sababu hauiamini hiyo bidhaa. Alright? Sasa nataka nikukaribishe kwenye hii program. Lakini ukijiunga leo kwenye hii program utapata vitu vifuatavyo, okay? Utapata hii social media mastery program cha kwanza. Cha pili nitakupatia okay? Utapata one on one consultation na mimi, ambayo one on one consultation ile ya kuja tukachambua idea yako au wazo lako, tukawaza ni mbinu gani unaweza ukatumia kutangaza biashara yako na vitu gani ubadilishe au na nini na nini. Wengi hiyo huduma wakati tunatoa kwa 399,000. Okay? Okay? Sasa ngoja niangalie hapa. Okay. Okay. Sawa. Kwa hiyo hii one on one consultation utapata ambayo itakuwemo kwenye hii program. Cha tatu utapata entrepreneurship network. Okay? Utajiunga na community ya wajasiriamali ambao hii community kwa mwezi waga watu wanalipa dola shilingi 49,500 kila mwezi. Okay? Lakini wewe utajiunga kwa sababu hii program itakuwepo kwa almost miezi mitano sita. Wewe utajiunga kwenye program, utakuwemo kwenye hii community kwa hicho kipindi bila malipo. Okay? Ya nne utapata mafunzo ya AI for business. Okay? Sawa. Vijana wengi hawaelewi impact ya artificial intelligence kwenye biashara, kwenye maisha yako binafsi, lakini pia na kwenye biashara. Sasa kila hatua ya biashara, kila kitu unachokifanya unaweza ukakifanya bora zaidi kwa kutumia AI. Na Kupitia hii program utajifunza, utapata darasa moja ambalo litakuelezea jinsi ambavyo tunatumia AI kwenye biashara zetu pamoja na wateja wetu na endless opportunities ambazo zipo kwenye AI. Okay? Hili darasa watu wanalipa 997,000 kujifunza hili darasa. Okay? Ndio thamani yake. Tano, sawa. Utapata content creation tools. Sawa. Utapata tools ambazo zitakusaidia wewe, utafundishwa jinsi ya kutumia hizo tools za kutengeneza content, ambayo hii nayo ni 997,000. Sawa. Okay? Lakini pia sita, kupitia hii program utapata kitu tunakiita professionalization library. Okay? Hii library watu wanalipia shilingi 600,000 kama na elfu tisini na ngapi hivi. Sawa. Hii professionalization library ni library ambayo imejaa vitabu, imejaa material, imejaa resources zote ambazo unahitaji kujifunza. Chochote kile ambacho wewe unataka kukifanya, hii library ina vitabu vyote ambavyo unahitaji. Okay? Kwa hiyo unaenda kule, unaelezea kitabu unachohitaji, unapata kitabu, unapata hii library utapata access ipo tu kwa wale ambao wapo kwenye program. Alright? Kitu kingine ambacho utapata kupitia hii program, ngoja nione hapa kitu kingine. Sije nikakunyima Okay. Okay. Kuna kitu nakiita utapata kwenye hii program. Business meditation checklist. Sasa hii business meditation checklist ni kitu ambacho ni muhimu kwa kila kampuni. Kama ushakwenda kwenye kampuni, unakuta kwenye kampuni ukutani wameandika our mission is, our vision is to do this, this and this, our purpose ni kitu gani. Sasa lazima uwe na hii checklist ambayo itakusaidia wewe kuelewa ni kitu gani ambacho kinaenda kwenye biashara yako na kinapeleka biashara yako mbele. Sasa kila biashara lazima iwe na hichi kitu. Kila biashara. Nenda kwenye kampuni ya Voda, nenda kwenye kampuni ya Tigo, nenda kwenye kampuni ya sijui ya CRDB, nenda NMB, utakuta mle wanaendeshwa na kitu kimoja. Na hii checklist itakusaidia wewe kuelewa. Sasa mtu mwingine anahisi kwa kuwa yeye ni biashara ndogo, mimi sihitaji hayo mambo. Ndio maana biashara yako haiwezi kukua kwa sababu hautaki kufanya kama unajiweka kama biashara ndogo. Mbele ya macho ya biashara nyingine unabidi ujiweke kwenye kama biashara ndogo ili usiwe na matumizi makubwa, lakini ndani ya biashara yako inabidi biashara yako iende kama ni biashara kubwa. Kwa hiyo lazima uwe na business meditation checklist. Alright? Kitu cha hii ilikuwa ya saba. Ya nane nitakuonesha strategy ambayo tunaitumia kwa undani, okay? Ikiwemo hii strategy. By the way, hivi vitu ambavyo nimekuelezea hapa ni kama tip of the iceberg. Ni vitu tu vichache ambavyo sijaingia ndani kuelezea jinsi ambavyo tunafanya baadhi ya mambo. Lakini ndani yake nitakupa hiyo strategy ya Zillim. Okay? Zillim marketing strategy. Ambayo hii strategy hata ukinikuta wapi ukanipa shilingi ngapi, na siwezi kukupa hii strategy. Siwezi kuonesha hii strategy. Lakini wote ambao watajiunga kwenye hii program tutawaonesha kidogo insights za ndani, vitu ambavyo tunavyofanya na vitu kama hizo, na jinsi hata wewe unaweza ukavifanya kwenye biashara yako. Okay? Kwa hiyo jumla ya hii program hivi vitu vyote ukipiga mahesabu thamani ya hivi vitu ni zaidi ya shilingi 7,419,000. Okay? Thamani ya hivi vitu vyote 7,419,000. Kwa sababu unapata business meditation checklist, unapata zile marketing strategy ambayo tunaitumia kuwasaidia wafanyabiashara wetu waweze kutangaza biashara zao mtandaoni na kupata wateja wa kudumu. Unapata professional library ambayo ni library na resources zote unazozihitaji kujifunza. Unapata content creation tools ambazo ni ziko zote utakuwa nazo kwenye simu. Utapata darasa ambalo litakufundisha AI for business, jinsi ya kutumia artificial intelligence kwa ajili ya biashara zako. Lakini pia utapata msaada wa moja kwa moja kutoka kwenye community yetu ya wajasiriamali.
Utaweza kuuliza maswali, utaweza kuwauliza wafanyabiashara wengine wanafanyaje fanyaje kwenye biashara zao, lakini pia utapata one on one consultation kutoka kwangu. Okay? Ukihitaji msaada wangu au ukihitaji msaada kutoka kwa timu yangu, utapata msaada wa moja kwa moja. Ukiachana na hilo, utapata social media mastery program. Hii program ndo natamani sana uipitie, kwa sababu kupitia hii program utaelewa jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii kutangaza biashara yako mtandaoni. Sasa kama unataka kujiunga na hii program, nimekuachia link hapo kwenye description. Hiyo link utaklik hiyo link itakuleta kwenye WhatsApp yangu. Nataka unitumie neno program. Nataka unitumie neno program na nitakupatia offer sasa, okay? Hii offer, hii program nzima utapata kwa shilingi 499,000 tu. Sasa mimi nawatakia sana mema vijana wa Tanzania. Mimi mwenyewe najitakia mema of course, lakini nawatakia mema sana vijana wa Tanzania. Yaani natamani hivi vitu vyote kila kijana wa Tanzania angekuwa anavifahamu. Kwa sababu unaweza ukatumia hichi kitu kuuza magimbi, unaweza ukatumia hichi kitu kuuza nguo, unaweza ukatumia hivi vitu vyote kuuza juisi, unaweza ukatumia hivi vitu vyote kufundisha hesabu. Labda wewe ni mwalimu wa shule ya msingi unataka kufundisha hesabu, unaweza ukatumia hichi kitu chote kupata wateja wanafunzi, kufundisha hesabu mtandaoni. Okay? Na hii kitu, kila kitu hapa kitatokea mtandaoni. Kila kitu kitatokea mtandaoni. Hauhitaji kuwa na wasiwasi, hauhitaji kuwa na changamoto yoyote. Mimi nitakuwepo msaada wako. Kitu chenye thamani ya hii pesa ukilinganisha na kitu unachowekeza, kwa sababu vyote unajifunza. Mimi hapa ni kama napoteza nguvu yangu yote, lakini vyote hivi wewe unakuwa una invest kwenye wewe unajifunza, unapata ujuzi, unajifunza jinsi ya kutangaza biashara yako kwa kutumia mitandao ya kijamii. Lakini sasa yeah, and by the way, hii offer ya strategy, hii strategy nitaonyesha watu 10 tu wa kwanza. Kwa sababu hizi strategy ambazo tunazitumia kutangaza, nyingi zake ni strategy ambazo tumechukua muda mwingi sana. Kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana nimekuwa nikijenga hizi strategy, nikikaa usiku kucha na tunajenga hizi strategy, tunakutana vikao, tunachambua hizi strategy. Kwa hiyo vitu vyote vimewezekana kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo. Kwa hiyo click link ipo hapo chini, itakuleta kwenye WhatsApp yangu, nitumie neno program. Okay? Yeah. Yeah. Lakini kama una swali pia, kama una swali uliache kwenye comments, au kama upo kwenye community yetu WhatsApp, njoo WhatsApp niulize hilo swali, au nitumie DM WhatsApp. Kama una namba yangu ya WhatsApp nitumie hilo DM WhatsApp uniulize hilo swali na mimi nitakujibu. Lakini hivi ndivyo ambavyo tunatengeneza biashara. Kwa wale ambao watajiunga na program alafu wakatengeneza biashara na biashara ikashindikana kutengenezeka, mimi nawapa garantia kwamba nitafanya nao kazi bure kabisa, bure kabisa mpaka biashara zao zianze kufanya kazi. Alright, nitafanya nao kazi bure mpaka biashara zao zianze kufanya kazi. Lakini kwa kuwa umeangalia hii video mpaka mwisho, nashukuru kwa kuangalia, umeangalia video mpaka mwisho. Tafadhali subscribe kwenye hii YouTube channel, lakini hakikisha umeshare hii video na rafiki yako yoyote ambaye unahisi kwamba anaweza akavutiwa na hivi vitu ambavyo tumejadili siku ya leo. Lakini kwa kuwa leo ni siku njema, mimi nakutakia mema, nakutakia mafanikio, nakutakia ushindi, nakutakia pesa, nakutakia utajiri, nakutakia afya, nakutakia vitu vingi sana ndugu yangu. Mungu akubariki.